Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Disemba 31, 2025. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni David Nkya. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani yaweka vikwazo dhidi ya watu na makampuni 10 kutoka Iran na Venezuela inayohusishwa na uzalishaji wa ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya balistiki ya Tehran. Shangwe na nderemo baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufuzu katika hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza katika historia ya michuano hiyo.
Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa historia kwa mara ya kwanza kwa hatua hiyo. Kwa hiyo tunafurahi sana na najivunia.
Na katika makala maalum ya mwisho mwaka tunaangazia masuala ya uchumi yaliyotawala vichwa vya habari mwaka 2025, ikiwemo ukuaji wa uchumi wa Afrika usioakisi maisha ya wananchi wengi.
Dira ni mwongozo, dira ni maono ya nchi, kwa maana ya tunaenda wapi kama nchi. Kama vile ambavyo tunajua katika ngazi ya familia tunakuwa na mipango, mwaka huu nataka kufanya hiki, nataka kwenda shule, nataka kujenga nyumba.
Tuna mengi tuliyokuandalia ikiwa ni siku ya mwisho kabisa mwaka 2025, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu. Marekani imeweka vikwazo kwa watu na makampuni kutoka Iran na Venezuela yanayohusishwa na utengenezaji wa ndege zisizo na rubani ya ballistic za Tehran, ambayo utawala wa Trump unasema unatishia Marekani na washirika wake. Afisa mkuu katika idara ya hazina John Haley amesema Marekani inazituhumu nchi hizo mbili kwa kile ilichokiita uenezaji wa wafujo usiojali wa silaha hatari zaidi duniani kote. Miongoni mwa waliojumuishwa ni kampuni ya Venezuela na mwenyekiti wake wanaotumiwa kununua ndege zisizo na rubani za Iran na wanaume watatu wa Iran wanaohusishwa na jitihada za kununua kemikali zinazotumika kwa makombora ya ballistic. Hatua ya hivi punde zaidi inajiri huku Rais Trump akiongeza shinikizo kwa kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro. Kwingineko, wachimba migodi wa Bolivia na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi wamekabiliana vikali na polisi wakati wa maandamano ya kupinga uamuzi wa serikali mpya wa kuondoa ruzuku ya mafuta. Polisi wameutawanya umati kwa mabomu ya machozi na risasi za mipira. Waandamanaji hao wanadai kurejelewa kwa ruzuku ambayo ilikuwa imezuia bei ya petroli na dizeli kusimamishwa kwa zaidi ya miaka 20, lakini serikali ya mrengo wa kati wa kulia ya Rais Rodrigo Paz imeondoa ikisema kwamba lazima ipunguze matumizi. Chini ya mpango huo mpya, petroli na dizeli imepanda kwa kiasi kikubwa. Maandamano na migomo nchini Iran kuhusu mfumuko wa bei na kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo imeenea kutoka mji mkuu Tehran hadi miji mingine kadhaa katika siku ya tatu mfululizo. Maandamano hayo yalianza siku ya Jumapili baada ya wenye duka katika mji wa Tehran kufanya mgomo wakati rial ya Iran ilipofika rekodi ya chini zaidi ya dola ya Marekani kwenye soko la ubadilishaji fedha. Tangu wakati huo, video zilizothibitishwa na BBC zimeonyesha maandamano katika miji mingine kama vile Karaj, Hamedan na Malad. Na mkuu wa junta wa Guinea Mamady Doumbouya ameshinda uchaguzi wa kwanza nchini humo tangu achukue mamlaka mwaka 2021. Matokeo ya muda yanampa wingi wa wazi akiepuka hitaji la duru ya pili. Waangalizi kutoka Umoja wa Afrika walieleza kwamba kura hiyo ni ya kuaminika na tulivu, lakini kundi la kiraia linaloshinikiza kurejeshwa kwa utawala wa kiraia nchini humo limeibuka na kusema kwamba kuna shaka kwa kura ama idadi ya kura alizopata. Doumbouya alimpindua rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Alpha Conde zaidi ya miaka 4 iliyopita. Hii ni BBC. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili BBC kikutangazia kwenye FM redio shirika pamoja na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania unatupata kupitia Abood FM ya pale Morogoro. Kenya ni Pamoja FM, Uganda ni Radio Paidha, na iwapo upo nchini DRC ategea sikio kupitia Redio Muungano Beni. Matangazo haya vilevile tunapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Unaweza kuweka ujumbe wako pale na tukipata nafasi tutasoma moja kwa moja. Asubuhi ya leo upo nami David Nkya, karibu. Marekani imeweka vikwazo dhidi ya watu na makampuni 10 kutoka Iran na Venezuela yanayohusishwa na uzalishaji wa ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya balistiki ya Tehran.
Hatua ambayo utawala wa Rais Trump ulisema unatishia usalama wake na Marekani pamoja na washirika wake. Afisa mwandamizi wa wizara ya fedha nchini humo John Haley amesema kwamba Marekani inazishikilia nchi hizo mbili ili kuwajibika kwa kile ilichokiita usambazaji wa silaha hatari kwa njia ya uchokozi na uzembe kote duniani. Miongoni mwa waliowekewa vikwazo ni kampuni moja ya Venezuela pamoja na mwenyekiti wake wanaotuhumiwa kununua silaha hizo za mashambulizi kutoka Iran na wanaume watatu raia wa Iran wanaohusishwa na ununuzi wa kemikali zinazotumika katika utengenezaji wa makombora ya ballistic.
He could do whatever he wants. It's all right. Whatever he wants to do.
Maduro asijaribu kuipinga au kuikaidi Marekani kwa sababu Marekani ina nguvu za kiuchumi, kisiasa na hata kijeshi ambazo zinaweza kumgharimu sana.
If he wants to do something, if he plays tough, it'll be the last time he's ever able to play tough. Prisoners into us. They send people from mental institutions and insane asylums into the United
Nam, hatua hivi karibuni zaidi ya Marekani inakuja wakati Rais Trump akiongeza shinikizo dhidi ya kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro. Rais wa Nigeria amesema sheria mpya yani, kumradhi, Rais wa Nigeria amesema sheria mpya za ushuru zitaanza kutumika tarehe 1 Januari 2026 licha ya mijadala ya umma na wasiwasi wa upinzani. Akitetea mageuzi hayo, rais huyo ameyataja kama fursa ya mara moja kwa kizazi kuunda mfumo wa ushuru wa haki wenye ushindani zaidi na wenye nguvu zaidi. Zaidi na Jessica Pilembela.
Kauli hiyo imefuatia wasiwasi juu ya kile rais wa Nigeria, Rais Bola Tinubu, amekielezea kama madai ya mabadiliko katika baadhi ya vipengele vya sheria za ushuru vilivyopitishwa hivi majuzi. Maswali yaliibuka baada ya kuonekana tofauti kati ya toleo la sheria lililotiwa saini na lile lililopitishwa na wabunge. Wanasiasa wa upinzani wanasema sheria zilizowekwa kwenye gazeti la serikali ni pamoja na mabadiliko ambayo hayakuwahi kuidhinishwa na bunge. Wanaonya kuwa hii inaweza kupelekea uvunjaji wa katiba. Katika taarifa ya Jumanne, Rais Tinubu alisema hakuna swala kubwa linalotambuliwa ambalo linahalalisha kuvurugwa kwa mchakato wa mageuzi. Aliwataka wa Nigeria kuamini mchakato huo wakati wa mageuzi yanapoanza. Tangu aingie madarakani, Rais Tinubu amefanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi.
Ni taarifa yake Jessica Pelembele. Mshabiki wa soka, msikilizaji, na popote pale Afrika Mashariki, bila shaka wengi tunafahamu kwamba timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, imeandika historia mpya katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON baada ya kufuzu hatua 16 bora kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Mchezo ulikuwa ni baina ya Tanzania dhidi ya Tunisia, mchezo ambao uliisha kwa 1-1, huku wakilishi wengine wa Afrika Mashariki Uganda wakikung'utwa goli 3-1 dhidi ya Nigeria na kutupwa nje ya mashindano hayo. Mwandishi wa BBC Omar Mkambara yupo pale nchini Morocco na taarifa hii ametuandalia.
Ni shangwe za wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa hatua ya mwisho ya makundi dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, mchezo uliomalizika kwa sare ya 1-1 na Tanzania kufanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo. Goli pekee la timu ya taifa ya Tanzania liliwekwa kambani na kiungo Feisal Salum maarufu kama Feitoto. Na baada ya mchezo, Feitoto akaelezea furaha yake ya kuandika historia mpya ya soka la Tanzania.
Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa historia kwa mara ya kwanza kwa hatua hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi kusikia, tunafurahi sana na najivunia.
Baada ya matokeo haya, Taifa Stars itashuka dimbani tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2026 kwa kucheza hatua ya 16 bora kwa kuwakabili wenyeji timu ya taifa ya Morocco. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta anasema Morocco ni timu ngumu, lakini watajiandaa kukabiliana nayo.
Wagumu, sio mpinzani rahisi, tumeshacheza naye mara nyingi, ni mpinzani ambaye tumekuwa tunapata naye tabu sana. Wana timu nzuri lakini tuta prepare. Mwalimu Gamondi ni mwalimu mzuri ambaye anajua kutengeneza timu tactically. Kwa hiyo nadhani ataiandaa timu vile ambavyo anaona inaweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Morocco.
Licha ya kuwa wachache, mashabiki wa Tanzania waliokuwa kwenye dimba la Prince Abdullahi walieleza furaha yao ya timu yao ya taifa kusonga kwenye hatua ya 16 bora.
Ujanja wa nyoka ni kichwa, leo tumepiga kichwani, hawajaamini macho yao.
Wale walokatia matumaini Tanzania leo tumewakata hivi.
Bwana, ile penalti. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu sana, tumepambana haka tumeona mafanikio ya timu yetu na imani tuna hatua nzuri baada ya hapa.
Na leo nimekuja kujiridhisha kwamba Tanzania tunakwenda vizuri. Taifa Stars sio ile tulikuwa tunaijua. Taifa Stars hii ni nyingine.
Katika michezo mingine, timu nyingine ya ukanda wa Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Uganda The Cranes, wao walikubali kuchapwa goli 3-1 na Nigeria, hivyo The Cranes kuondolewa mashindanoni bila ya kupata ushindi hata katika mchezo mmoja. Nao wawakilishi wengine wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora baada ya kuifunga Botswana. Bingwa mara moja wa michuano hii Simba wa Milima Teranga Senegal na walifanikiwa kutinga kwenye 16 bora baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Benini. Leo kuna mwendelezo wa michuano hii ya AFCON. Timu ya taifa ya Equatorial Guinea watashuka dimbani kuwakabili Mbweha wa Jangwa Algeria. Sudani watakuwa na shughuli pevu ya kuwakabili Burkina Faso. Gabon watacheza mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast. Nao Kameruni watashusha majeshi yao kuwakabili Mozambiki.
Nam ni taarifa kwake Omari Mkambara. Kwa undani zaidi wa taarifa hii ya michezo, pita pale kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. AFCON 2025 Tanzania yaweka historia ya tinga 16 bora. Pita uweze kufahamu.